Muda mfupi baada ya Jacqueline Wolper kutangaza vigezo vya mwanaume ambaye anatamani kuzaa naye watoto, yani na kuishi naye na kulea pia, maana ishi sio kuzaa tu, ni mwanaume pia huyo kuwa na utayari wa kuishi na Wolper na kulea hao watoto. Bana Wolper kama amejutia hivi na kuamua kuifuta hiyo posti yake. Posti ambayo aliiposti muda mfupi tu, kwa alichokifanya ilimbidi tu abadilishe caption sasa pale, akaandika nakiri kuomba msamaha, simu itapasuka wala Yesu wangu. Acha nisubiri Mungu atende miujiza. Ye, wanaume mpo spidi kweli, kila kitu matangazo. Naomba tusubiri corona iishe niendelee na issue ya father. Yes, hicho ndo hiyo ni post nyingine ambayo ameiposti muda mfupi baada ya kuifuta ile ambayo alikuwa ameiposti mara ya kwanza. Kwa ameomba radhi na ameomba muendelee kusubiri kwanza swala la corona liishe, alafu ndo atarudi kwenye hili swala. Kwa kama ni moja ya mtu ambaye ulishaanza process ya kupiga simu au kutuma message, huo ni ujumbe mwingine ambao Wolper ameweza kushare na wewe.